Hisi Simba ndo ameweza kusababisha maboresho haya ya uwanja.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa majina naitwa Mr. Morrison, mkazi wa Tungi, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Naweza kusema kwanza tushukuru CAF pamoja na TFF kwa kuweza ku combine na kuweza kutujengea viwanja vyetu au kuboresha viwanja. Naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ndiyo Simba imesababisha kufanyika maboresho ya uwanja wa Taifa, kwa sababu hii michuano imechangia au imeleta chachu kubwa ya Simba kufanya CAF ilete maboresho katika uwanja, kwa sababu haya mashindano ni makubwa, vimeshirikishwa vilabu vikubwa, National Ahal, Wydad, TP Mazembe, na Simba kupewa nafasi sio kwamba ni kwa bahati mbaya, sawa? Sio bahati mbaya, ni kitu ambacho kiliwekwa katika mikakati. Japokuwa watani wanazungumza kwamba ile nafasi amepewa Simba ningekewa. Kwa nini wasingepewa wao? Kwa nini? Wameona Simba ana ubora, sawa? Simba ameshatengeneza platform kubwa katika soka la bara la Afrika, sawa? Hasa hasa CAF. Ndani ya misimu minne, huu wa tano tunaenda, Simba ameshiriki klabu bingwa hatua ya robo finali. Ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa sana ambao kwa mtani ndo anajitafuta. Ndo anajitafuta. Ni sawa sawa ukisema kwa msimu huu au msimu ulioisha Inter Milan ya huko barani Ulaya imeingia finali pamoja na Man City. Lakini ni miaka mingapi imepita Inter Milan hajaingia katika finali hiyo ya UEFA Champions League? Kwa hiyo tunaweza kusema Yanga kukosa hiyo nafasi au yeye kutuponda sisi kusema hiyo nafasi ya CAF kuboresha uwanja kwamba ni sababu ya Simba, ndiyo naweza kusema yes, japokuwa wenyewe wanakataa. Sawa, wanaona kwamba haiwezekani au labda tumepewa sio kweli, tuna haki ya kupewa. Tuna heshima yetu kukaa pale namba 7 klabu bora Afrika. Klabu Afrika nzima viko vilabu vingapi? Vingi sana. Lakini kwa nini Simba amekaa pale? Ni kwa sababu ya ubora wake.
Lakini mashabiki wa Yanga wanasema siku zote Simba huwa wanaishia robo finali na wao wameingia wanaenda mpaka finali ya klabu bingwa. Hilo unalizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, mimi naweza kusema mpira haunaga propaganda. Mpira ni kwenye pitch. Sawa? Ni kweli tumekuwa na misimu hiyo yote tumeshiriki katika klabu bingwa pamoja na shirikisho, tumeishia robo finali. Na wanasema bandu bandu humaliza gogo. Sawa? Sisi kipindi tunaanza haya mashindano tulikuwa tunafungwa. Hasa hasa tukaenda mechi za ugenini, at least mechi za nyumbani tulikuwa tunafungwa. Na nikwambie kitu kimoja bro. Mpira kama mpira haunaga ile kitu kwamba kusema kwamba bahati. Sawa? Na bahati hajirudi mara hizi mara mbili. Kama ulipata mara ya kwanza basi ishikilie hivyo hivyo. Mimi kwa mtani naweza kusema aishikilie hiyo bahati ya kufika shirikisho finali. Na amefika shirikisho kwa bahati aliyokutana nao walikuwa sio wapinzani au watu ambao wanaweza kumpa challenge ya kufika mpaka alipofika finali. Sawa? Kwa sababu ukiangalia hatua ya makundi mpaka anafika robo finali, anafika nusu finali, hivyo vilabu anavyokutana navyo vilikuwa haviko katika ubora wao. Sawa? Sasa amekuja sehemu ambapo kuna ubora. Na mimi sasa paka nikubali kwamba mtani sasa. Mtani ni appreciate, ni msaluti kwamba na yeye ni mkubwa kama nilivyokuwa mkubwa mimi barani Afrika. Basi atimize hiyo hadhima yake kwamba anafika finali ya klabu bingwa. Lakini tuko hapa.
Je, akifika nusu finali?
Akifika nusu finali kabla yangu mimi, sawa nitamuita mkubwa.
Asante sana. Na swala la kikosi cha Simba unalizungumziaje na pamoja na kocha kwa ujumla?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba naweza nikawaambia tu washabiki wenzangu watulize pressure. Sawa? Watulize pressure. Kwa sababu makocha wengi sasa hivi wanakuja kwa project. Mpira sio kwamba ni kitu cha vuva. Sawa? Kwamba amekuja kocha basi na timu basi ingia kwenye mfumo wa kocha ianze kupata mpira haina hiyo kitu. Na ndio maana hata wenzetu wanaanzisha academy. Sawa? Ili kutengeneza timu bora, kutengeneza taifa bora, timu ya taifa bora, kuuza wachezaji bora, wameanzisha academy. Kwa niaba kwamba mtoto anaanzia na miezi 6, miaka 6 na kuendelea, wanalelewa katika academy.
Sasa na sisi kwa bahati mbaya vilabu vyetu sasa hivi viwili, sasa Simba na Yanga imekutana, ni mpira ambao watu washakuwa watu wazima, sawa? Ni vipaji vya watu wazima, sio vile vya academy, sawa? Sasa unakutana kocha lazima atulie, sawa? Atulie katika kuiandaa timu na sio jambo la kukurupuka. Kwa hiyo mimi naweza kusema Robertinho pale Simba bado ana muda. Sawa, bado ana muda. Na kwa sasa hivi ninavyoona ndani ya hizi mechi mbili za mwisho, na kama ndo gari limevuaka hizi mechi mbili za mwisho tukaendelea hivi hivi, Simba atakuwa ni timu tishio, sio hapa ndani ya Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wanasema Robertinho ni kocha ambaye hastahili kuwepo Simba.
Kwa unajua mtu siku hizi tunaenda na fact, sawa? Mtu anaweza kuja kukwambia bana, hichi kitu ni kibaya, ili gari benzi mbaya. Onyesha ubaya wake vipi? Kwamba matairi yake ni makubwa sana au kwenye iko chini sana kwenye barabara ambayo haina lami. Inaweza mtu akuonyeshe na fact akwambie kwamba Robertinho hawezi kukaa pale Simba. Kwa fact ipi? Fact ipi? Kocha ambaye amefika yani ni kocha ambaye tangu ameingia katika ligi hii, ligi kuu Tanzania bara, hajafungwa na timu aina yoyote. Sijui unanielewa? Haya, kwa mtani amekuja hapa misimu ile ambayo ilikuwa ni bora kwao, ambayo alikuwa ni nani? Nabi amefungwa. Nabi amefungwa. Amefungwa. Lakini mpaka sasa hivi tuna beaten ya ngapi?
Lakini mashabiki wanasema wanataka mpira biliani. Lakini ukija kwa upande wa kocha anataka ushindi. Unahisi ukakasi uko wapi?
Kocha yuko sahihi kwa sababu naweza kusema hivi, wewe unaweza ukacheza kama Barcelona, sawa, ukapiga pasi 10,000, lakini ukitoka 0-0 inakuwa haina maana yoyote, sawa. Kwa hiyo mimi naweza kusema washabiki wenzangu, wacha wenyewe wapige pasi, sawa. Kwa mimi ninavyoona katika hizi mechi mbili za mwisho ya Tanzania Prison pamoja na Singida, sijaona kama Simba amecheza mpira mbaya, sawa. Sijaona kama mpira mbaya umechezwa katika Simba. Nachotaka kusema ni kwamba timu sasa hivi inajengeka na anaijenga. Japokuwa wengi wanasema ametumia muda mrefu kuijenga timu, lakini ndio nilivyosema, kwanza sasa hivi tumeingiza wachezaji wengine ambao ni wapya katika timu. Kwa hiyo kocha anahitaji muda, sawa, wa kuitengeneza timu, sawa. Ukiangalia kocha wa Manchester United, Erik ten Hag, ameomba project yake, ameomba ya miaka 4, ambayo ni timu kubwa Manchester United pale Uingereza. Kocha kaomba miaka. Sasa sembuse sisi timu ndogo, timu za Tanzania hizi. Huko Ulaya tu makocha wanaomba project ya miaka 4. Sisi ndo kwanza ana msimu wa pili anauanza huu. Wa kwanza amefikia nusu, sijui mwishoni. Kwa lazima tuwe na subira. Sawa? Timu haipati matokeo mabovu, tunashinda. Imebaki tu ni vitu vya kuprocess nini? Ambavyo ni vitu vya taratibu. Hata hao ambao wanajiona ni wabora sasa hivi, walimpa muda. Sawa? Walimpa muda kocha. Kocha akatengeneza timu. Sawa? Kwa sasa hivi Simba inapata matokeo. Sawa? Na tuko kileleni, alhamdulillah tunaongoza ligi pale. Kwa sasa hivi kilichobaki ni kutafuta hiyo samba, lakini matokeo tunayo.
Kikosi bora kati ya kikosi cha Simba na Yanga, kipi kikosi chako bora?
Kwanza niweze kusema kwa ujumla kikosi bora ni cha Simba. Kikosi bora ni cha Simba kwa sababu nikianzia pale golini pale, labda kwa sasa hivi kidogo na hizi injury, lakini tukisema Manula yuko pale golini, sioni kama kuna kipa ambaye anaweza kumtoa pale Manula.